Hello guys, good evening and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, as you can see me here, tumekuwa ile mambo ya jana tukimtoa airport akisema bwana yake amesikia anafanya harusi kesho yake. Sasa tulikuwa tumefika hapa mapema mimi na director wangu, but sasa imekuwa tumewangoja mpaka tukasema si harusi itashikanishwa hata before afike. But now we thank God washafika. Amefika na mbogi yake. Ni mbogi yake ama ni nani?
Bro wake.
Mambo bro. Wewe ni bro wake?
Bana, mimi ni bro wake.
Sasa mko aje?
Siko fiti.
Mbona unakasirika hivyo?
Juu bwanangu amefanya, nasikia amefanya harusi na msichana mwingine.
Ah. Sasa utafanya aje na umekuwa ukimpea hizo pesa zote venye Aha.
Hiyo haiwezi happen for real. Eh, haiwezi.
Sasa nini ita happen?
Hiyo nayo nitaisimamisha for
Bro.
Ah, hiyo kitu nayo hatuwezi kubali.
sure hiyo.
Mi msizi wangu anatumia fala pesa.
Unajua tulifika hapa mapema wamedance hao watu.
Na unajua tuko na mtoi alafu sijui mtoi wangu ako wapi.
Unaona hadi magari ndio hapa.
Mi msizi wangu anashinda akituma pesa hapa, kumbe huyo fala hakuna kitu anafanyanga.
Mtoto wako, oh, ulikuwa by the way, mtoto ulisema mtoto wako kwa miaka ngapi?
Ako 6 years old.
Hai, sister, wewe na nani ni ya nani kwake?
Huyu ni sister in law na yeye ndio tunamjua peke yake, hatujajua mwingine, so I'm shocked.
Oh, huyu mwenye anafanya harusi ni brother yako.
Ni brother yangu.
Hai, ya.
Unaona hii kitu.
So wewe pia uko kwa side yake.
Mimi niko side ya huyu juu ndio tunamjua ako na mtoto.
Ah.
Eh, hatuna otherwise.
Wa?
Hiyo nayo haiwezi happen, nawaambia tu haiwezi, imagine haiwezi. Lazima nitafanya kitu hapo. Mimi nitafanya kitu.
Utafanya kitu gani? Kwani uko na kisu umepanga nini?
Mimi nitafanya kitu, hiyo haiwezi happen.
Hiyo nakwambia
Imagine nimekuwa
Nakwambia
tunaisimamisha,
nikimtumia do
demu
hakuna vile inaweza
kila time.
amewekewa gauni nyingine, sijui ni gauni ama
hiyo.
Hiyo ni pesa
wanaita.
Imagine na pesa za
yangu yenye nakuwa nikituma. Hiyo ni
Hiyo
shemeji.
pesa yangu.
ni pesa ya si zangu, hiyo haiwezi wala.
Yenye ananiambia eti mtu ni msika alafu namtumia kila siku.
Hiyo kitu wale mi kwanza
Imagine ni pesa yangu.
Na hadi wazazi boma hawajui.
imenibondesha vibaya sana mimi.
Wazazi boma hawajajua kama ameoa tena.
Hawa si boy nilisikia anasema mama yake hawana wazazi
Hakuna hata wangejua
Wakiwa na wazazi na wazazi wake wako, si
wamekufa, anasema hata na sister.
Imagine na niko hapa.
mamake ananijua. Kwanza hata taweza piga madhainilo simu.
Tena wangejua wangekuja.
Kwani usi huyu ndio sister
Kwanza hii kitu ni private wanaifanya, hawataki watu wajue.
Ni private na imagine tumesignaliwa.
mbona anadanganya wazazi wake wamekufa? Si kwani hiyo demu tutajuana na yeye, acha tu.
Hadi hizo do unanitumia mimi.
Okay, ni hapa, kujeni tuende. Kujeni tuende. Kujeni harakisheni. Bana lakini wa
Yes. Hiyo yes.
Kenya.
Hiyo nayo yes. Hiyo yes.
Hakuna, haiwezi bwana.
Hiyo yes.
sasa mtafanya aje sasa hapa ndani? Juu before hata tuingie, usiingie saa hii.
Hawa.
Haleluya.
Tunasikia watu wanaendelea.
Haleluya.
Keki iko hapo mbele. Mi naenda kwa keki.
Unasikia?
Sasa utasema mwenye atapinga.
Harusi tunayo hakuna.
Tulia.
Cheki keki iko hapo mbele.
Tumpigie bibi harusi makofi jamani.
Unasikia bro?
Keki inafaa iko hapo kwanza niende niichukue.
Kama mko na
Huu ni mchezo, huu ni nini inaendelea?
Unajua?
Huu ni mchezo.
sawa.
Unajua kama wako nayo.
Kati ya bibi harusi, nataka
Director, unaona vile wamejaa hapo ndani, watu wamejaa wanajinice.
sasa
By the way, director wetu leo ni director wa Bright on the Pier director, eh?
wawili ambao wamependana.
Ray People.
Wazazi wa bibi harusi, hebu msimamisheni bibi harusi. Asimame, asimame, tumpigie makofi anaposimama.
Wacha tutulie, wafike huko kwenye wanasema mambo na kuulizana eh.
Tulia kwanza. Hii kitu haiwezi endelea.
Ndugu yangu inanukia.
Sister yangu tena.
Bwana.
Walai tena.
Haya,
Tulia sis, tulia
Hiyo nayo
tumchapie makofi kama
mtu
watajua wajui.
anaposimama.
Pesa yangu yenye nimekuwa nikiwatumia watanilipa yote.
Jipe moyo. Shemeji tulia, tulia, wacha kugombana.
Hiyo pesa watanilipa.
Hakuna kitu inaendelea hapa. Shemeji tulia.
watajua wajui sasa.
Tulia.
Ameweza moja.
Hiyo pesa nayo watanilipa.
Unajua sisi tumeshinda hapa na wao tangu waanze.
Sawa.
Yaani
Tulia.
Kabla hatujaendelea na harusi,
Tulia shemeji, tulia.
Sikia ndio anataka kuuliza.
mambo yasikizane.
Sikia.
Harusi tuko nayo tayari, sio kweli?
Shemeji tulia, hakuna kitu inafanyika.
Tulia wewe usiingie saa hii.
Lakini kabla hatujaendelea, kwa mara ya kwanza
Usiogope.
tulia. Hii ni pesa yangu ya
kunaweza kuwa mtu yeyote wa kupinga jambo hili kabla hatujaendelea.
Ingia, ingia upinge. Ingia upinge sasa.
Ati harusi gani inaendelea hapa eh?
Nini ndio inaendelea hapa?
Usipigane, usipigane. Saidia, saidieni. Usipigane jamani. Usipigane sahi. Tulia. Tulia.
Sistangu wewe.
Bro, tulia.
Wewe niachilia.
Bro, tulia. Kai, tulieni. Tulieni niwaambie.
Haya kula.
Kijana yuko wapi?
Tulia.
6 years old. Alisema hana mtoto. Wazazi wa kijana wako wapi? Nyinyi mnafanya harusi? Hana mtoto.
Kai. Tulia. Tulia. Kaa chini utulie. Ako wapi bwanake? Ako wapi bwanake? Bwanake ako wapi? Ako wapi bwanake?
Ako wapi huyo kijana? Kwa harusi inaisha.
Pastor anafaa kuongea kitu ya mwisho. Director, hebu tuite pastor. Hebu tuite pastor. Wacha pastor mwenye alikuwa anashikanisha harusi tusikie anasema. We, huyu ni nani? Na huyu ni nani? Ako wapi? Ako wapi bibi yake? Huyu ni nani?
Mimi simjui.
Hujui huyu ni nani?
Mimi simjui.
Ati unasema?
Ujibu maswali haraka wewe, tuuliza maswali wewe.
Tulia bro, tulia, tulia, tuulize ndio tujue.
Tuuliza maswali ajibu wewe.
Tulia, tuulize ndio tujue.
Unaangalia aje mori?
Nini? Wewe ni nani kwake?
Mimi ni bibi harusi, mimi ndio bibi yake.
Na wewe huyu ni nani pastor?
Ngoja.
Huyu ndiye pastor, tulieni. Pastor.
Yeah.
Pastor, hii wewe ndio ulikuwa unashikanisha hii harusi.
Sasa hii harusi mimi nimeambiwa watu wako sawa.
Aha.
Na nimeshangaa kuona tena mambo ingine imetokea katikati ya harusi.
Aha.
Yeah, sasa hata sielewi nini mbaya. Watu eleze ni nini ndio inaendelea.
Pasta, wa kijana
Tafadhali endelea na harusi pasta.
Wazazi wa?
Kuja uendelee na harusi tafadhali pasta.
Siwezi tuli
Endelea na harusi pasta tafadhali.
Huyu ni ndugu yangu, huyu ni shemeji yangu.
Hakuna harusi inaendelea hapa.
Hakuna kitu kama hiyo. Endelea na harusi pasta, endelea na harusi.
Sasa harusi aina hii hatuwezi unganisha kwa sababu hii itakuwa ni kama inaleta maneno katika nyumba ya Mungu.
Pasta tushikanishe.
Manake pasta huyu sababu huyu hata hajulikani
Kwa sababu
Pastor, mko mmechunguza hawa kwanza mjue ni nani na nani.
hajulikani. Tulikuwa tumechunguza. Sasa mpaka waende wasolve migogoro yao ndio tuendelee baadaye. Yeah.
Umesikia wewe?
Waende sasa wasolve hiyo migogoro yao ndio tuendelee baadaye.
Hakuna harusi wewe inaendelea hapa.
Yeah. Samahani.
Umesikia vile pastor anasema hakuna?
Hapana pasta, haiwezi kuwa hivyo. Wewe tuendelee na harusi.
Lazima mtoto wangu aolewe.
Itabidi kulingana na sheria hatuwezi kuunganisha
Haiwezi kuwa hivyo pasta.
Mtoto wangu lazima aolewe.
watu mtu wa mwenyewe.
Endelea na harusi, tutakulipa.
Mimi hamwezi nilipa.
Endelea.
Lazima aolewe.
Wewe unasema nini kati ya hii maneno ime happen?
Hapana, hamwezi nilipa. Hamwezi nilipa. Mimi hamwezi nilipa.
Mimi sijui huyu. Mimi najua bibi yangu ni huyu.
Wewe, mtoto wetu ako wapi kwanza?
Mimi sikujui wewe.
Mtoto wetu ako wapi? Wewe unasema unajua.
Wewe sasa unajua huyu ni bibi yake.
Gani wewe, songa.
Huyu ni bibi ya nani?
Wako na huyu bibi ya huyu na alikuwa majuu.
Ehe. Ehe.
Sasa alikuwa ameachia huyu mtoto huyu hata ajui mtoto wa miaka 6 ako wapi?
Mtoto wangu ako wapi kwanza? Niambie mtoto ako wapi?
Mtoto mgani?
Lakini hata wewe hii kitu ilitangazwa siku 21.
Mimi ni bibi yake. Wewe mlioana lini? Mbona una peta harusi?
Mbona hujaongea hii maneno?
Na huyu
Huyu hakuwa Kenya.
Hujakuwa Kenya?
Nimemwendea jana kutoka airport wakati alisikia bwanake anafanya harusi.
Okay.
Na nikuulize wewe, au kujua ulienda miaka hiyo yote ukaacha kijana peke yake?
Sasa hivi
Huyu hawezi kaa hivyo. So kama tukiongea, tumekuwa tukiongea.
Kama wewe na mbona alikuwa anakula pesa zake?
Ule mshongo
Pesa zake alikuwa anamtumia akiwa juu.
hata kama
Hizi vitu ni vitu huwa zinaendelea.
Tumekuwa tukiongea.
Acha we brother bro, unasikia anasema ajui sister yako hata mtambui.
Hatujui sister ulikuwa kula pesa yake.
Pesa gani?
Babangu amechanganyikiwa.
Ona vile anakucheka. Imagine hadi anacheka. Huyu jamaa, wewe unaweza sema nini kati ya hii maneno yote yenye inaendelea hapa yote?
Mimi simjui, mimi najua huyu ni bibi yangu.
Unajua huyu, unasema huyu mjui?
Mimi simjui huyu.
Huyu ndio bibi yako.
Sasa hata mkipigwa ni sawa. Sasa mimi acha nisonge.
Sasa haya maneno mwende msomee nyumbani tafadhali.
Hata mkipigwa
Mtoto, wacha kuchanganyikiwa.
Endeni msomee nyumbani.
Acha wapigane. Saidia, saidieni, saidieni. Saidieni.
Nataka mtoto yangu, mtoto yangu kwanza.
Pastor. Huyu ni nani? Huyu si bibi yako. Kai. Huyu ameenda. Bibi yako, bwana yako ameenda. Bwana yako ameenda. Director, director kuja. Director. Kai. Kai. Kai, hizi ni gani? Niulize swali. Kai. Sasa hii ni what is this? Mama, sasa hii ni nini? Acha niulize.
Aende na huko. Anaharibu ndoa za watu.
Kuja Morara.
Wewe usiharibu ndoa za watu.
Karibu ndoa za watu.
Kwanza.
Oi, bibi harusi. Bibi harusi. Bibi harusi.
Unaharibu ndoa.
Bibi harusi. Akizi ni aibu gani akisuali? Tulieni, acheni. Hawezi tulia mama juu. Tulieni.
Watoto wa wenyewe. Mtoto wako ndiye angefuata. Amewahi peleka kufuata nini na yeye alikuja kukwambia amewahi peleka home. Pia tu.
Kuchukua bwana ya mtu. Muingize kwa gari hapo. Ingizeni kwa gari. Ingize kwa gari. Funga, funga. Funga ingia wewe. Funga. Funga.
Acha kupiga gari wewe. Nini stupid? Wacha.
Wacha, wacha.
Kule. Kai director. Jesus Christ. Amechukua bwana ya wenyewe, alikuwa anafanya harusi na bwana ya wenyewe. Sasa Bibi akakuja.
Iko wapi hiyo bibi?
Simjui hata ameenda wapi. Bwana ya mtu, imagine. Ona
Bibi ya service. Ilikuwa inafanyia wapi harusi?
ile kanisa iko huku. Harusi. Director, mambo imeharibika huku, hata sikuwa na expect hivi.
Sijui like nitaongea nini jameni. Sijui nitaongea nini.
Akiona vile watu wamejaa huku kuzima ti. Yaani mtu anachukua bwana ya mtu tu akiwa na hata watu nilikuwa nao siwajui wameenda wapi. Niona, hebu tuone hivi, tuone kama brother yake ako hapa around.
Unaona venye watu wamerukia keki. Yaani hiyo keki huyo kijana. Yaani kijana hakuwa na nia ya kupiga na
Ni kama watu hata brother ya huyo mwindi ni kama alikuwa na amepiga hiyo akaanza kukula.
hey, maajabu. Leo nimeona harusi ya maajabu.
Sijawahi ona hizi vitu mimi. Hebu turudi tuone kama huyo pastor ako kwa hiyo kanisa. Juu pastor alifunga. Ndio tena director. Jesus. Director, tutafanya aje? Director kuja. Ona vile watu wamejaa kutoka huko. Rizy pia ameharibu ndoa. Director, pastor. Pastor, sasa hii mambo inakuwaje?
Sasa hii mambo itabidi iende isoviwe huko nje kwa familia.
Pastor, amukuwa mumejua. Juu mimi kama mnaona mimi ni mwa CDA, wanatangazanga harusi mara tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwani nyinyi?
Imetangazwa hivyo ikaisha.
Na hakuna mwenye alijitokeza kusema.
Hakuna mtu alijitokeza. Ndio maana umesikia nikiuliza kama kuna mtu yote ako na
Unajua hatujaona, tumeona mama ya msichana, hatujaona mama ya kijana na baba yake walienda wapi?
Hata sijawaona, sijui kwa nini wameenda.
Aha.
Yes.
Wakati mliwauliza juu nilisikia alikuwa anasema ati baba wazazi wamekufa sijui nini.
Walituambia hivyo hata wao.
Unajua yule mwingine mwenye alikuwa na huyo mwanamke mwingine anasema ni sister ya huyo mwanaume. Na hata wameharibu vitu, wamepigana hapa nje unajua.
Sasa hii mambo itabidi waende wasovie kule nje, alafu kama watapatana, hata hii harusi ni kama hatuunganishi hapa tena.
Hamtakubali kwa hii kanisa.
Hatutakubali kwa hii kanisa.
Unajua hiyo ni ujinga wanafanya sana.
Sasa hatutakubali tena kwa hii kanisa. Yeah.
Mambo. Pia wewe si umeona vile mambo imeenda? He, ni sawa basi. Mimi nimekuja kuona kama bado uko huku ndani tujue hii harusi kama itaendelea ama haitaendelea.
Niko hapa mimi. Hii haiendelei kabisa hapa.
Aha. Na wanakujanga kwa hii kanisa.
Hapana.
Aha.
Wametoka tu nje wakakuja wakasema wanataka kuunganishwa.
Wakakuja kuunganishwa. O, ni wanenaka.
Lakini ilitangazwa, ilikuwa inatangazwa tu.
Oh, si washirika wa ile ndani, wamekuja tu juzi juzi. Oh.
Kuja tu juzi juzi.
Wa, sawa basi.
Ni sawa.
Haya.
Haya.
Director.
Guys, sijaona harusi kama hii jameni. Mimi leo ndio mara yangu ya kwanza kuona harusi kama hii. Jenye hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Unajua siku expect like mimi nilikuwa najua maybe wataingia juu ni church, maybe watasolve, lakini venye wameingia church wenyewe umeona venye kumeenda. Like huyu ndugu yake, sijui ndugu yake kama ni brother yake. Like sijaelewa nini haswa yenye ilifanya akaenda kunini hiyo keki, ameenda amerukia gari, sijui kama ameharibu vitu za wenyewe. Like tunaonekana si like yani hizi vitu vile zimehappen leo sijaona kitu kama hiyo jameni, lakini ile tu kitu yenye tunawasii manze. Sijui kama sister yetu hapo hivyo tena itabidi ameanza kutembea na mabodyguard juu. Hey!
Wallahi.
Ile kuvuruga amevurugwa leo. Hata mimi mwenyewe leo nilikuwa nimeona kama simu zitaenda. Na ni God tu kutembea na vitu mingi juu wenyewe. Unajua like ni jameni, hii story haijakuwa rahisi manze. So guys, make sure mnamuombea, make sure una subscribe, make sure una comment, make sure like ni unafikiria manze. Like mimi nimeona ni kama yani venye nimekuwa nyuma ya kamera kila kitu nimeiona venye ilikuwa. Sisi tulikuja hapa mapema by the way, tukaangalia kila kitu. Kila kitu kilikuwa imepangwa venye ilikuwa, watu walikuwa wamejaa. Sasa ukiangalia hapo ndani hakuna mtu hata mmoja, hata vitu ndio hizo zimeanza kuswanya. Wameanza kuzitengeneza ni kama na nini kusaa kabisa. So guys, sisi hatuna kitu kingine ya kuongea hapa hivi. Sijui kama sisi yetu ako na kitu ya kuongea hapa hivi, akuja amalizie juu yenyewe mimi leo nimekuwa na kazi ngumu sana. Nimekuwa na kazi ngumu tu ile ya kusema kweli, lakini mwisho wa siku tunasema Mungu mbele na ata make sure maybe atafuatilia kila kitu, aonyeshe kila kitu vile itakuwa na manze make sure mnamuombea. Je, kazi si rahisi, si rahisi kabisa. So make sure mnamuombea.
Mna like haijakuwa easy manze, haijakuwa easy kabisa. So make sure tu mnamuombea, make sure mnaombea pia, like unajua pia maybe tuwezi jua kama huyo dem ndo alikuwa na shida, tuwezi jua kama bwanake ndo alikuwa na shida. So make sure tu manze mnaombea
Mwambie wa subscribe.
hii familia manze. Make sure mna subscribe. Unafikiria nini? Make sure na comment hapo chini manze.
Sana penye karibu tuuawe hapa subscribe.
Hapa leo haijakuwa rahisi, hata tumeogopa kutoka nje, tumefunga gate juu tumeogopa kutoka nje. Watu wasituvamie, waseme si ndio tumekosa harusi ya wenyewe iharibike. Ndio tumejifungia ndani.
Tunangoja kutulie juu watu wamejaa.
Tunangoja watu wamejaa huko nje. Sijui kama, hebu nichungulie na hapa juu. Najua wewe ni kafupi kidogo, lakini acha tuchungulie tuwaonyeshe.
Director, wewe ndio unaweza mimi.
Watu wamejaa hapa. Jaa. So guys, sijui sina kitu kingine ya kuongea lakini make sure tuna
We guys, please make sure you subscribe and let me know what you think about this video. Hii kitu imekuwa mimi sijawahi iona. Sijawahi iona kabisa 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 kwa hii maisha. But tunawaombea na huyu msichana wetu, huyu mwenye ametoka majuu guys. Tuendelee kumwombea juu hii mambo, hii kitu si rahisi ku happen na Mungu atamsaidia tu. Tunajua kila kitu itakuwa tu sawa na tuzidi tu tuombee hii familia na mtoto wake bado hajui kwenye yako ati 5 million amekuwa akimtumia hiyo miaka yote ameenda. So it's a very difficult thing kuongelelea saa hii, but tutajua tu vile kutaenda. And thank you for always being my number one fans. Let me know what you think about this video. Anyway, bye bye for now.
Mimi leo sikuwaga nimeokoka, lakini naingia chache leo, acheni tu nimalizie hapa. Naingia ndani na sitoki nje jameni, mpaka kutulia ndo nitoke. Sasa hii sitoki jameni.
Mpaka kutulie juu ni kubaya.
Hey jameni, mtaka nipoteze kazi, nipoteze kila kitu. Si ni heri hata nipoteze moja jameni, lakini sasa juu niko na akili sitaki nipoteze hata moja hivi. Wacha tuingie ndani manze, na kuna nini huku naona kuna chache ni kubwa jameni, chache ni kubwa.
Ewa tulia hapo hapo anaweza tupiga.
Na wacha tutulie huku, kutulia tutaenda nje manze. So make sure mna subscribe, make sure mna comment, make sure mna share video manze. Unajua maybe kuna sister yako kwa majuu ama kwa mahali popote. Na pia maybe anaweza kuwa anapitia shida kama hii. So ukisubscribe, ukicomment, ukishare, inaweza mfikia mapema manze. So guys, bye bye for now. Na make sure una subscribe manze, nawapenda sana manze.